Hello wapenzi wa Official Dating Assistance, mimi naitwa Shena, ni dating assistance na pia ni life coach wa Official Dating Assistance. Na leo nimekuja kuzungumza na nyinyi kuhusiana na kitu kidogo ambacho kiko tofauti. Kuna hiki kitu kinaitwa Netflix na imani watu wengi sana mnakifahamu. Sasa kwenye Netflix wengi wetu tumezoea kuingia pale na kutizama movies na kutafuta kwamba mimi napendelea labda romantic movie, mimi napendelea action movies, umeangalia imeisha. Lakini unaweza ukaitumia hii Netflix katika kujifunza mambo mengi sana. Wana program mbali mbali mle ndani ambazo zinatoa mafunzo juu ya vitu vingi sana. Kwa unaweza ukajifunza na unaweza pia ukaenjoy at the same time kama utaitumia ipasavyo. Na hivyo kwenye Netflix kuna hizi documentaries, kuna hizi movies ambazo zimebase on the true story, kuna vitu vingi sana mle ndani. Sasa kuhusiana na swala la mahusiano, kuna watu wamekuwa wakiniuliza ya kwamba mimi naingia kwenye mtandao wa kimahusiano, nataka kuanzisha mahusiano na mtu, lakini inaniwia vigumu kuanzisha conversation, inaniwia vigumu kujua kwamba niongee nini kwa mtu huyu. Na hivyo na pengine kwa sababu nataka pia kuanzisha mahusiano na watu kutoka culture nyingine, basi ugumu unakuwa unaongezeka maradufu, na wengine kusema kabisa kwamba wana lose confidence katika mazungumzo na hawa watu. Na hivyo kama utaamua kuitumia Netflix na kutafuta zile program ambazo zitakusaidia katika kujifunza zaidi, basi itakusaidia vizuri zaidi. Mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba unajifunza katika masuala mazima ya ku keep conversation, katika masuala mazima ya kujua nini uzungumze na nani kwa wakati upi, lakini unaweza ukaanza na hili kwanza ambalo naamini kwamba litakuwa ni jepesi kwako na litakusaidia kirahisi kabisa. Kwenye hizi program za Netflix kuna vipindi ambavyo vinazungumzia masuala ya reality shows. Ni kwamba ni maisha ya uhalisia ya watu yanakuwaje. Tena katika masuala ya mahusiano wana program nyingi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya mahusiano. Na hivyo kuna hizi program kama Love is Blind, kuna Perfect Match na nyingine nyingine, na kuna Ultimatum. Hizi zote zinaelezea uhalisia wa watu katika kuanzisha mahusiano, katika kutengeneza mahusiano. Na hivyo kama utapata nafasi ya kuzitizama, zitakusaidia sana katika kujua namna gani ya kufanya conversation na hawa watu, namna gani ya kuwa playful, namna gani watu wanapokea mazungumzo na namna gani wanaweza kuyaendesha na kuyakeep haya mazungumzo. Pia itakusaidia kuweza kujua upande mwingine wenzetu wanafikiria nini, na pia itakufanya wewe uweze kujifunza na kuweza kuwa na confidence na kuweza kuelewa kwamba kumbe wenzetu na wenyewe maisha walionao ni kama sisi tu, na namna ya kumapproach mtu wenzetu kumbe wanafanya hivi. Kwa hivyo wewe kama mtu ambaye utaamua kuitumia hii program ukaangalia mbali na kuenjoy, lakini ukaitumia zaidi katika swala la kujifunza, basi utajifunza vitu vingi sana. Utajifunza watu aina mbalimbali duniani wakoje, utajifunza pia na namna ya wenzetu wanavyoanza kuapproachiana na inakuwaje, kwamba je, ni mwanaume tu ndo anayetakiwa kumapproach mwanamke au mwanamke pia anaweza kumapproach mwanaume, na ni staili zipi ambazo zinatumika katika kuapproachiana na kuweza kufikisha ujumbe. Kwa zitakusaidia sana kuweza kupata overview ya watu wengine ikoje kuhusiana na swala zima la kuweza kuanzisha mahusiano na kuweza kuyafanya mahusiano yaweze kusogea na kuweza kusonga mbele na kuweza kufikia malengo. Kwa kuna mengi sana ambayo utajifunza mle ndani. Utaweza kupata kujua pia wenzetu wanafikiria nini, mtazamo wao katika swala la kuanzisha mahusiano ukoje, na je wenzetu confidence yao katika mazungumzo ikoje, confidence yao katika kutaka kujua ukweli, katika kujuana pia ikoje. Itakusaidia sana. Lakini pia kuna hizi movies ambazo zime based on the true event, true story. Hizi movies kama pia utazitumia vizuri zitakusaidia mno. Kuna movie kama Bad Surgeon, ni true story ambayo imetengenezewa movie, ni daktari bingwa duniani ambaye alikuwa anamuita wenyewe ni celebrity doctor, lakini alifanya mambo mengi sana. Mbali na mambo yake ya udaktari, nenda kaangalia katika staili yake ya mahusiano na wanawake ilikuwaje na alikuwa anafanya nini. Utajifunza vitu vingi kwamba ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye ana wadhifa, lakini ni mtu ambaye alicheza sana na akili za wanawake na alijua kuwarubuni sana mpaka siku ambapo ukweli ulikuja kudhihirika. Kwa hivyo haya mambo utakapoenda kutizama kitu kama hichi kitakupatia wewe taswira nyingine ya kuona kwamba okay, kumbe watu wa namna hii wapo, hata ambao hatuwategemei wapo wa namna hii, watu ambao wanaamua kukuharibia maisha. Sio lazima mtu awe ambaye hana kitu, hata aliye nacho ambaye unaweza kusema kwamba huyu bwana he has a lot to lose, lakini pia anaweza kukuharibia maisha, ambaye wewe unajiona kwamba you don't have a lot to lose, have nothing to lose, ndio utajikuta kwamba ume lose big time. Kwa hivyo nenda kaangalie vitu kama hivi, vitakusaidia kuweza kufahamu watu wakoje na maisha yanaendaje.
Kwa wenzetu. Maanake sisi tumezoea kwamba mambo tunayaona katika sisi tulivyozoea na familia zetu na jamii yetu tu inavyotuzunguka, lakini kuna mambo mengi ambayo yapo na yanaendelea. Kwa ni vizuri kujifunza, ambapo itakusaidia wewe hata unaingia sasa hivi kwenye online dating kwa lengo la kuanzisha mahusiano na mtu, basi utajua umwangalie kwa jicho lipi, na utajua uzungumzane kwa staili ipi, na utajua namna gani ambavyo unaweza ukamfanya huyu mtu aweze kufunguka na kuweza kuupata ukweli wake. Na hivyo nenda kajaribu kuangalia hii inaitwa Bad Surgeon. I recommend, nenda kaiangalie na kuna kitu kikubwa sana utajifunza. Haya, kuna hizi documentaries ambazo pia zinaelezea matukio ambayo yenye uhalisia yalishatokea na hivyo wameamua kuyatengenezea documentary ili watu wengine pia waweze kujifunza. Unaweza kwenda kuona kama Tinder Swindler, ambayo hii inamuelezea yule mtu ambaye alikuwa anatumia Tinder kwa ajili ya kuwarubuni watu, ambapo pia na wewe utaweza kujifunza kitu kikubwa kwamba hao waliodhulumiwa walikuwa ni wanawake na ambao walikuwa ni wanawake wenye maisha yao, wenye kujituma, lakini walifika sehemu mapenzi yaliwabana na hivyo yakageuka na kuwa kizungumkuti kwao. Kwa hivyo haya mambo yote unaweza pia ukajifunza kupitia hizi program. Program ziko nyingi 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 sana, na ukishaanza kuzitizama kama hivyo, obviously wanaanza kukuletea vitu ambavyo vinafanana na kile kitu ulichotizama, na hivyo utajikuta kila siku unajifunza mambo mapya na mambo mazuri. Na pia sio katika mahusiano tu, unaweza pia ukatizama katika hata masuala haya. Watu wengi wamekuwa wanasema kwamba mimi sielewi masuala ya Bitcoin, masuala ya cryptocurrency sielewi. Nimekutana na mtu mtandaoni ananiambia kwamba yeye anafanya masuala ya Bitcoin, anafanya masuala ya cryptocurrency, kwa hivyo ananiambia na mimi anataka kuniingiza huko, anataka kunielimisha namna gani ya kuwa na mtu unahisi kwamba umepata mwanaume mwenye maana au umepata mwanamke mwenye maana, na kwamba anataka kuingiza na wewe uweze kuwa investor kama yeye. Kwa pia unaweza kuingia kwenye hizi Netflix na kuangalia haya mambo, utazitafuta pale kama hizo cryptocurrency, Bitcoin, e-commerce, ingia andika na zitakuja, na utaweza kuona documentaries ambazo ni zinahusika na uhalisia ambao matukio yalishatokea, watu walishayafanya, na hivyo wameamua kutengeneza documentaries. Utazikuta movie ambazo zime based kwenye true events, ambapo pia utaangalia, utaona pia watu walikuwa yamewatokea yapi kuhusiana na hili swala. Kwa hivyo kama utaitumia pia Netflix vizuri, itakusaidia pia kuweza kujifunza vitu vingi na kuangalia vitu katika taswira nyingine, na itakusaidia pia wewe uweze kujijua wewe kama wewe, na uweze kujua ujinga wako uko wapi, kwa sababu kila mwanadamu ana ujinga wake, na wewe pia utaweza kujijua ujinga wako wewe uko wa namna gani na uko katika kiwango kipi. Kwa hiyo kuna movie pia kama Fake Profile, unaweza pia ukaiangalia pale na ikakusaidia. Na pia kuna documentary ambayo ya mtu ambaye walikutana kwenye online na mwisho wa siku huyu mwanamke akawa ni stalker. Inaitwa Lover Stalker. Kwa pia unaweza pia ukaenda kuiangalia ukaona huyu mwanamke, kwa sababu sisi tumekuwa tumezoea kwamba mtu anaweza kumstalk mtu mwingine ambaye anaweza kuwa labda ni mwanaume, ni wanaume asilimia kubwa ndo wanakuwa hivyo, wanafikia sehemu mpaka labda anamuua mtu na nini, ni vitu ambavyo ndo tumezoea kusikia hivyo. Lakini ukienda kuitizama hii utagundua kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa anamstalk mtu na mpaka akafikia hadi kufikia kiwango cha kuweza kuua. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo utajifunza mengi endapo utaitumia vizuri na kiufasaha. Mimi nakushauri ingia kwenye Netflix yako na jaribu pia kuangalia mambo kama haya ambayo yatakufunza na yatakufanya uweze kupata upeo mpya kwenye mind yako. Usiishie tu kutizama hizi movie za romantic, watu wameoana, wamependana. Usiishie tu kuangalia hizi movie za Kichina, za Kikorea, watu wanaruka, wanapaa. Pia angalia na mambo kama haya ambayo pia yatakusaidia zaidi katika kuifahamu watu, dunia na watu wake. Asante, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Thank you very much.